Rashid Pandu, nimezaliwa Unguja, wilaya ya Kati, katika kijiji cha Bambi kilichomo ndani ya jimbo la Uzini, jimbo ambalo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wanaofahamu Uzini hawaulizi sana ngome hiyo ikoje, lakini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa mwaka 1953 na kwa hivyo sasa nina miaka 67. Nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 25 mpaka 30 hivi katika skuli mbalimbali za Zanzibar, na baadaye nikabadilisha kazi nikaingia katika mambo ya library, maktaba kuu ya Zanzibar. Hivi sasa ingawa ndugu yangu amesema by profession ni mwalimu, lakini sasa nimechange occupation kutoka ualimu na sasa ni mkulima mahiri. Kutokana na hayo naweza nikasema kwamba kwa part 1 nimemaliza, lakini na part 2 nimejaza nafasi hii kama ni mkulima kwa sababu zifuatazo. Utagundua kwamba Zanzibar tumeshapita katika awamu 6 tangu kiundo Chama cha Mapinduzi, lakini utagundua mkulima bado hajagusiwa hata kidogo kupendekezwa katika nafasi hiyo. Ndani ya katiba yetu mkulima katajwa mara kadhaa. Ndani ya bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaona moja kwa moja mna jembe na nyundo, lakini matokeo yake mkulima bado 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 kabisa kabisa. Hilo la kwanza au la pili. La tatu nalopenda kulizungumza ni kwamba nataka kufanya mabadiliko katika nchi yetu hii, hasa mabadiliko ya kilimo. Yaani katika kile kitu ninachokiita mapinduzi ya kilimo, agrarian revolution, kwa maana ya kwamba uzalishaji uwe mkubwa. Na uzalishaji huo utakuwa mkubwa kutokana na kwamba jembe la mkono sasa limepitwa na wakati, hatuhitaji tena, sasa tunataka mechanization. Sasa hiyo itasaidia sana katika kuzalisha kilicho kingi zaidi. Matokeo yake tutanufaika katika hali mbalimbali. Tutanufaika kwa kupata chakula cha kutosha. Tutanufaika kwa kuuza mazao nchi za nje. Tutanufaika kwa viwanda vyetu kwamba kupata regular supply ya raw material na viweze kufanya kazi non-stop throughout the year. Hiyo la kwanza ndiyo nia yangu. Nia yangu ya pili au vision yangu ya pili ni kwamba nataka kuleta mapinduzi ya uchumi katika vijiji vyetu ambavyo vimezorota sana katika uzalishaji wa mali. Na kusudia kusema ya kwamba rasilimali zipo, nyenzo zipo, opportunities zipo, lakini bado havijafanya kazi ipasavyo kwa sababu nadhani havijashughulikiwa. Sasa this is the right time kuvishughulikia. Kama nitapewa uteuzi na nikashinda katika uchaguzi au inshallah, kwa sababu si Chama cha Mapinduzi ni lazima tushinde. Kwa hivyo uwezekano huo ni mkubwa na nitafanya hivyo kama maslahi ya taifa kwa ujumla. Asanteni sana.